Leo mapema kabisa kupitia Vitamin Asubuhi tumezungumza kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Afya, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na Profesa Pascal Ruggajo. Yeye ni amezungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini. Profesa Ruggajo ameziweka wazi dalili za ugonjwa wa macho mekundu au red eyes, akizitaja kuwa dalili ya kwanza inaweza kuwa macho kuuma, dalili ya pili
macho kuogopa mwanga,
dalili ya tatu lakini vile vile macho kutoa matongotongo ya njano.
ni macho kuwasha,
Hiyo ni miongoni mwa dalili ambazo zikufahamishe kwamba una red eyes au mtu fulani ana ugonjwa huu wa macho mekundu. Cha kufanya ni kuchukua tahadhari kuanzia sasa, kwa sababu ugonjwa unasambaa haraka sana, lakini cha kuzingatia ni swala zima la usafi. Lakini pale ambapo utakutana na dalili hizi, wahi katika kituo cha kutolea huduma. Cha kufanya kuanzia sasa utakapokutana na dalili hizi, unachotakiwa ni kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini vile vile usiache kuchukua tahadhari, hususan kwenye kuzingatia usafi na yale maelekezo ambayo utapewa na daktari. Lakini kingine ambacho Ruggajo amekizungumza ni kuhusiana kuto kutumia dawa tofauti tofauti za macho, kwa sababu tu unajua hii ni dawa ya macho basi ukatumia. Lakini vile vile usitumie dawa ambayo ametumia mtu mwingine. Muhimu ni kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya, au mnasemaje?
Sawa, lakini pia ndugu yangu, ukipata hizo dalili usidhani umerogwa.
Ndiyo, ni red eyes.
Yes, macho mekundu.
Ugonjwa wa macho mekundu.